Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu.
Hawa ni wanafunzi wa muziki wakiwa darasani katika kambi kubwa la muziki linaloendelea hapa katika kanisa la Mpanda mkoani Katavi. Ni kongamano au kambi lililoandaliwa na jimbo la Ziwa Tanganyika chini ya idara ya muziki. Limekuwa ni kambi la pekee sana, kwani washiriki wa kongamano hili wameonyeshwa kufurahia mafunzo ya muziki yaliyofundishwa na wakufunzi mahiri toka chuo cha muziki Tasuba. Mchungaji Alkado Kahigiro, mkurugenzi wa huduma za muziki Chaplaincy, vijana na watoto katika jimbo la Ziwa Tanganyika, ambaye ndiye mwandaaji mkuu wa mkutano huu, alikuwa na haya ya kusema.
Tangu tarehe 12 tumekuwa na mafunzo ya pekee kwa habari ya muziki katika jimbo letu ambalo kwa kweli tumefanyia katika kanda ya Katavi mara baada ya kutoka kule kanda ya Songwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumekuwa na wakati mzuri na tunaendelea kuwa na wakati mzuri katika viwanja hivi vya kanisa la Mpanda. Tunashukuru ya kwamba tumekuwa na watu kutoka katika maeneo mbalimbali yanayounda mitaa ya kanda hii. Watu wanafurahia mafundisho kutoka kwa walimu wetu ambao wamebobea katika fani ya muziki kwa taaluma. Na washiriki wetu, kwaya zetu zinabarikiwa kwa uwepo wa walimu hawa na jinsi ambavyo wanawafundisha. Na kwa kweli ninashukuru kwamba ninaona watu wakiwa na shauku ya kupokea mafundisho haya, na tunaamini kadri tunavyoenda kujifunza kutakuwa na mabadiliko makubwa katika namna tunavyomtukuza Mungu, kwa kuwa uimbaji ni ibada. Matarajio yetu ni kwamba tunatamani kuiona Lake Tanganyika katika sura nyingine kabisa ya watu ambao watamwimbia Bwana kwa uzuri sawasawa na neno la Bwana.
Petro Yohana, mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Kakese, aliyeshiriki katika kongamano hili, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli mimi binafsi nimefurahia sana kwa mafundisho haya ambayo watu wa Mungu wameyaleta, ambao ni walimu wetu. Kwa ujumla wamenibariki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wameniongoza kutoka kwenye mziki ambao nilikuwa nimeuzoea kukuja kwenye mziki ambao umekuwa ni mziki bora ambao kwa kweli unamtukuza Mungu.
Naye Tabitha Samuel, mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kamsanga, akiongea na chombo hiki cha habari, alisema ya kwamba
Kwa kweli katika mafunzo ya mziki ni mazuri sana, tumejifunza kuhusu uimbaji unaostahili ndani ya kanisa. Tumejifunza nota na jinsi ya kuzipangilia uimbishaji. Kwa hiyo tumeelewa jinsi ya kuimba nyimbo zinazompendeza Mungu.
aidha, Tabitha Samuel alitoa wito kwa washiriki, wanakwaya na waimbaji wote katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Alisema ya kwamba
Zinapotolewa kama hizi, wanahitajika waumini wote wahudhurie. Maana wanaposhindwa kuhudhuria, wanashindwa kuelewa. Na kila mmoja anatakiwa aimbe jinsi inavyostahili ndani ya kanisa. Ile miziki ya nje haitakiwi kabisa ndani ya kanisa. Jifunza hapa, wasiache hapa hapa. Waende wakayafanyie kazi, wakawafundishe wenzao ambao hawakuweza kufika hapa.
Na watu wangapi waimbe? Wote. Sasa kwaya ikija kwenye kongamano, wamesafiri sijui siku mbili, alafu unawaambia waimbe wimbo huu, warudi, wanajisikiaje? Vibaya.
mimi ni Benson Mwashinga wa G-News Katavi.